Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa adama min turab wa athbata kulla shay'in fil kitab wa hada man yashau lis-sawab wa ilayhi marji'u al-amri kullihi wal ma'ab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan ayqana biha muqinun wa artaba fiha murtab. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi mudhhirul hujjati wal ajabil ujab. Sallallahu alayhi man fataha lilbabi albab babu suab wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi ddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakuna budi kurejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia mimi na wewe kutekeleza ibada ya Ramadhan. Kwa hivyo tuseme alhamdulillah. Ikiwa leo kama tulivyoahidiana tunaingia katika darasa letu kueleza namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alianza kuumba malaika. Malaika ni viumbe vya Allah, na malaika mimi na wewe hatujawahi kuwaona, bali tunatosheka tu na kauli za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni asdaqul qailin. Na pia kama anavyotuambia mufassirul Quran ambaye si mwingine Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maneno yake kuhusiana na malaika anasema khuliqatil malaikatu min nuri. Mola subhanahu wa ta'ala aliwaumba malaika, ndo viumbe vilivyofuata kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuumba tulivyovitaja jana. Mola akaumba malaika, na hawa malaika kama anavyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wameumbwa kutokamana na nuru, na nuru hii usije ukafikiria ni nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali Mtume anatueleza zaidi kutuambia wa hadha nuru alladhi khuliqat minhu almalaika, na hii nuru ambayo kwamba waliumbwa nayo malaika si nuru ya Allah, bali nini? Yakfi an yaqula, inatosha kusema huwa nur, nayo ni nuru kama anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Usishereheshe zaidi kutafuta istimbati katika nuru gani, kwa sababu nur ni miongoni mwa viumbe vya Allah. Nur ni miongoni mwa viumbe vya Allah, na nuru zenyewe ziko aina tofauti tofauti. Sasa miongoni mwa nuru Allah ambazo kwamba aliziumba, basi alitumia kuumbia malaika ambao tunawasikia, na hawa malaika ni viumbe vingi sana ajabu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoenda Mi'raj, akafika wingu wa saba, akakutana na Nabii Allah Ibrahimu alayhi salamu amekelia kiti cha dhahabu na ametegemea katika Baitul Ma'mur. Basi hiyo nyumba Jibril alayhi salam akamweleza Mtume Muhammad, hii nyumba wanaingia kila siku malaika 70,000 na wanaoingia hawatoki tena ila qiyami saa. Kwa hivyo hawa malaika ni viumbe vingi sana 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 ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliviumba. Kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyoeleza, inatosha kuwa ni nuru. Alafu hawa malaika Mola subhanahu wa ta'ala anavyowasifia mwenyewe ndani ya Qur'an ni ibadullahi almukramun, ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni mukramun, na tena hum kiramun barara, ni waja ambao kwamba ni wema, ambao kwamba ni wakweli katika amali zao wanazozifanya na ni waadilifu, kama Mola subhanahu wa ta'ala alivyomwekea binadamu malaika wanaandika mema na maovu.
Hawa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inna alaykum la hafidhin, tena akawasifu kiraman katibin, hawadhulumu. Hawa ni kiraman katibin, hawadhulumu, bimaana ya'lamuna ma taf'alun, ni ibadullahi almukramun. Wa hum kiramun barara tahirun dhatan wa sifatan wa af'alan, ni mukramun dhatan, dhati zao wenyewe, ifaalan, kimatendo yao na kisifa, ni mukramun. Ukisoma katika suratu Tahrim, Allah subhanahu wa ta'ala hueleza hawa malaika namna gani walivyokuwa na taa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akisema la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hawa huchelea hata kungoja Mola akitoa oda, huchelea hata dakika moja, wanaona kama watamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndo malaika Mola aliwaumba. Fikra za Mayahudi walikuja nazo wakasema malaika ni banati wa Allah subhanahu wa ta'ala, kitu ambacho kwamba ni muhali. Mola hawezi kuwa na banati. Mola nasaba yake ni ile ambayo kwamba tuliwahi kuitaja katika darasa zilizopita, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Fikra za Mayahudi kusema malaika ni banati wa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, ambao kwamba itikadi mbovu kusema Mola na banati, itikadi mbaya kusema Mola subhanahu wa ta'ala malaika kuwa ni banati zake. Katika itikadi ya sawa na aqida ya sawa ni kuamini wewe ni malaika miongoni mwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, ni viumbe mukramun dhatan sifatan wa af'alan, ambao kama mashuhur wanaojulikana kiharaka haraka ni malaika 10, akiwemo wa kwanza Jibril alayhi salam, wa pili akimfuatia Mikaila alayhi salam, akifuatiwa ni Israfila alayhi salam, akifuatiwa na Azraila alayhi salam, akifuatiwa Munkar na Nakir, kuna Raqibu na Atid, kuna Malik na Ridwan. Hawa ndio malaika ambao kwamba maarufu wanaojulikana, lakini hawa malaika ni wingi sana, ndio ibadullahi mukramun. Hawa ambao kwamba tunao sisi wanaoandika amali zetu njema na mbaya, shekhe, hawali rusha, hatuwahongi. Mungu ashawasifu kiraman katibin. Na hawa malaika waliumbwa kabla ya binadamu. Malaika waliumbwa kabla ya binadamu. Kwa ushahidi gani? Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuumba mwanadamu aliwashauri malaika, aliwaita malaika kuwashauri. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi. Hii aya yajulisha kuwa malaika already tayari walikuwa washaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo malaika ni viumbe vilivyofuatisha baada ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba vile ambavyo tushatangulia kuvitaja, ndio Mola akaumba malaika. Na itikadi yako wewe kama mu'min lazima uamini malaika ni nuru. Malaika wameumbwa kutokamana na nuru, na malaika si banati wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama fikra na itikadi za Mayahudi. Na malaika lazima waamini ni ibadullahi almukramun, hawamuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaaluna ma yu'marun, hawezi kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ajabu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alipoenda huko Mi'raj alikutana kuna malaika ambao wamesujudu. Yani wao tangu Allah Subhanahu wa Ta'ala waumbe wao wamesujudu, wengine wako kwenye rukuu, wengine wako kwenye i'tidal, wengine wako kwenye tahiyat. Malaika tofauti tofauti, bimaana sifa zao na vitendo vyao ni kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. La yaasuna Allah.
Fikra yako lazima uweke na itikadi yako kuwa malaika ni viumbe vya Allah ambavyo aliviumba kutokamana na nur na ambavyo vimetakasika na uchafu. Fikra zao na ladha zao ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Mola subhanahu wa ta'ala. Ndo hawa malaika ndo viumbe vya kwanza. Baada ya kuumba Allah subhanahu wa ta'ala malaika, akafatisha kuumba majini. Hawa majini nao Mola anavyotueleza ndani ya Qur'an, wa khalaqal janna min marijin min nar. Tumeona malaika ni nuru, na nuru yenyewe ndio hii walipowaumba fikra zao ni ibada, ladha yao ni ibada. Akaja akaumba kiumbe kinachoitwa majini, janna, majini. Na hawa majini wakajiganya, kuna mashaitani na majini. Sasa majini haya Mungu aliumba min marijin min nar. Marijin min nar ni sauti inayotoka katika moto mkali, kama Mola anavyosema katika sura Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. Bimaana Abu Lahabi ataingizwa katika moto dhata lahabi, wenye mwako mkali, wenye kutoa sauti kali. Nikisema sauti kali, moto wetu hapa duniani mathala uwashwe, moto uwashwe, alafu zile sauti zikitoka, sauti zile za moto, ama moto kaona kama unaruka, una design ya kuruka, basi malaika waliumbwa kutokana na zile sauti kali zenye kuruka katika moto, ambao kwa Kiswahili cha haraka tuweza tukasema tete kubwa, zile tete za moto kubwa kubwa, ule mvumo wake ndo majini waliumbwa. Ndio Mungu anasema wa khalaqal janna min marijin min nar. Na hawa majini Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuwaumba kama malaika kuwa wao fikra zao ni ibada, ladha yao ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, hawa aliwaumba kwa ajili ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala na akawapa mitihani. Hawa ni kama binadamu. Baada hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala akaumba mwanadamu. Na historia ya majini, wao ndio wa kwanza kufanya ibada duniani. Hawa majini ndio wa kwanza kufanya ibada duniani. Ikafika kipindi wakaanza kuiharibu dunia, wakawa ni waovu. Mpaka hikma malaika, Allah alipowaambia mimi nataka nilete mwanadamu, malaika walikuwa washaona majaribio ya majini duniani ni uharibifu. Ndio malaika wanamwambia Mola, wataka kumleta mwanadamu ambaye pia naye atamwaga damu duniani, atakuwa fisadi katika ardhi. Bimaana tayari walikuwa washaona vituko vya majini. Ndio Mola akateremsha jeshi la malaika wamalize majini yote. Majini yote wakamalizwa, kukabakia jini moja ambaye akiitwa Azazil, akiwa mdogo kabisa. Jibril akampeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia wote wamalizike isipokuwa huyu peke yake. Akamwacha, na huyu Azazil akakuwa pamoja na malaika, bimaana yeye alikuwa katika hadhara tukufu ya malaika. Ndio hisra ya majini. Mwanzo walikuwa wema, wakaja wakawa ni waharibifu. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaondosha, ndo akaja akamuumba mwanadamu. Ndo wakati sasa ataka kuumba mwanadamu, ndo akawashauri malaika. Na ilikuwa ina haja Mola ashauri malaika, kwa sababu yeye akitaka jambo faalu lima yurid, si lazima ashauri mtu. Lakini pia twajifundisha kushauriana katika mambo yetu, kuuliza, kutaka ushauri kwa wenzako. Malaika akamwambia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika, wakajisifu malaika, wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. E Mola, Wataka kuleta kiumbe kiharibifu, fisadi, kitakachomwaga damu ardhini, wakati sisi malaika nusabbih bihamdika, tunakutakasa, tunakusifu. Mola akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua mambo msiyajua. Na akamwambia nenda kumumba mwanadamu, wa inni khaliqun basharan min tinin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, nikishamuumba akakamilika kutokamana na udongo na nikamweka roho ndani yake, faqa'u lahu sajidin, tukeni na msujudieni huyo binadamu. Mwanzo kupatikana kwako wewe mwanadamu ama kupatikana kwangu mimi mwanadamu, kulikuwa kuna upinzani wa malaika. Wanajua tayari ukija duniani utakuwa fisadi, utakuwa na mwangadamu, utakuwa fatani, utakuwa kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini ni utetezi wa Allah, alitetea akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua mambo malaika nyinyi msiyajua. Kabidi malaika wanyamaze, kwa sababu ni alimul ghaibi wa shahada peke yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na akamwambia nikishamtengeneza mwanadamu kama huyu nataka msujudie. Azazir ambaye ndo alibakia katika majini, mwanadamu akaanza kuumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hebu fikiria haya yote yalitokea baada ya kuwa Mola aliyakadiria miaka 50,000 kabla hajayaumba. Miaka 50,000, 50,000 years Mola hajaumba, ndo aliyakadiria haya mambo. Mwanadamu akaumbwa, mwanadamu akaanza kuumbwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mchanga. Na ukisoma ndani ya Qur'an, saa zingine ukashanga na Qur'ani inapingana, lakini Qur'ani huwa haipingani, bali huwa inatiliana nguvu. Sehemu zingine ukasoma Qur'ani, Nabii Allah Adamu ameumbwa kutokana na mchanga. Saa zingine unasema min sulalatin min tin, saa zingine ukaenda ukatajua udongo. Bimaana mwanadamu aliumbwa step baada ya step, akitoka mchangani akaingia kwenye udongo fulani, udongo fulani, udongo fulani, mpaka akakamilika mwanadamu. Ndio Mola akisema fa idha sawaituhu, nikishamsahazisha kabisa akawa sawa sawa, wanafakhtu fihi min ruhi, na nikampuliza ndani yake roho yangu, faqa'u lahu sajidin. Na hapa wenyewe sema sisi tuna roho ya Allah. Mungu kusema wanafakhtu fihi min ruhi, ruhi ni kiumbe cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bimaana roho ni yake, roho ni zake. Ndio tukifa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwake tulitoka na kwake tufanyaje? Tutarudi. Bimaana roho zitarudi kule kule kwake. Baadhi wenye itikadi mbovu kusema Mungu alituumba kupitia picha yake, bimaana sisi tumemfanana Allah. Sheikh, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mola hafanani na chochote, bali alikuumba kwa namna alivyotaka ukae ukaka hivyo. Ikiwa tunasema Mola aliumba, yani alituumba kwa picha yake na wanyama nao. Kwa hivyo tusiwe na fikira finyo kabisa, tusiwe na akili ndogo kabisa, tuwe na akili ya ziada kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba kwa picha yake na sisi hatujamfanana Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndo namna Allah alianza kuumba viumbe na kuvileta duniani. Kwanza aliumba malaika tulivyoona kutokamana na nur, akaja akaumba majini kutokamana na moto, akaja akaumba binadamu kutokamana na udongo. Insha Allah tutakomea hapa, alafu tutakuja kujua ama kusoma ama kuelezana ni muda gani Mola alianza kumuumba mwanadamu na kumleta ardhini. Usichoke kutufuatilia katika darasa zetu za Ramadhani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.